Habari, karibu katika Sabini TV, nami ni Sport Boy wako Saidi Sabini nikikujuza habari kemkem ambazo zimejiri katika tasnia ya michezo katika weekend hii. Leo nakuletea documentary nzima ya Arsenal ambayo iliweza kushinda Invincible, ambayo Arsenal hiyo ilikuwa na wachezaji ambao kama Raul Parra, Dennis Bergkamp, Kolo Toure, raia huyu wa Ivory Coast, Lauren Mayer, Fred Ljungberg, Thierry Henry, Pires, wakina Rayman, wakina Martin Keown, wakina Sol Campbell, wakina Gilberto Silva, wakina Pires, wakina Edu. Aina hiyo ya Arsenal na wachezaji wengine ambao waliweza kuwepo chini ya Arsene Wenger waliweza kuenda katika ligi kuu ya nchini Uingereza katika mechi 38 bila ya kuruhusu kufungwa mchezo wowote, yani unbeaten. Arsenal hiyo ambayo ilikuwa inacheza katika uwanja wake wa Highbury katika kipindi hiko kabla ya kwenda kuhamia katika uwanja wa New Emirates. Arsenal waliweza kupewa kikombe aina ya dhahabu kama tunzo ya heshima ya kutofungwa mchezo wowote katika msimu wa 2014 2015. Katika profile ya mchezaji mmoja mmoja nitakumbuka Thierry Henry ambaye alikuwa ni raia wa Kifaransa. Mchezaji huyu aliweza kuwa anafunga magoli mengi sana, kina Dennis Bergkamp, kina Frank Ljungberg, kina Pires, kina Kolo Toure ambao katika ulinzi walikuwa waweza kucheza mpira mzuri sana, kina Ashley Cole katika upande wa kushoto, kina Lauren Mayer katika upande wa kulia. Namba 5 kwa Martin Keown, namba 4 kwa Sol Campbell, namba 6 kwa cheza Patrick Vieira, namba 8 Frank Ljungberg, namba 9 akacheza Dennis Bergkamp, Thierry Henry, namba 11 alikuwa anacheza mtu mmoja anaitwa Robert Pires, namba 7 alikuwa anacheza Edu. Arsenal hiyo ilienda unbeaten ni Arsenal ambayo ilikuwa na wachezaji ambao kama kina Lou Parra. Lou Parra alikuwa ni midfielder mkabaji ambaye alikuwa anacheza na Patrick Vieira kati katika mechi nyingi ambazo alikuwa anacheza Arsenal. Arsenal beki wao Ashley Cole alikuwa katika ubora wa hali ya juu, Lauren Mayer ambaye naye alikuwa anacheza kiwango cha juu sana. Sol Campbell kuja katika upande wa midfielder aina Robert Pires ambao alikuwa anacheza mpira mzuri sana. Fred Ljungberg, Thierry Henry na Dennis Bergkamp. Kwa Liverpool wameweza kukosa bahati ya kwenda msimu huu bila wa Invincible baada ya siku ya weekend ya match week ya 29 kuweza kushindwa kupata matokeo. Hivyo inaonyesha katika picha ya katuni Thierry Henry akiwa na Robert Pires na Dennis Bergkamp wakiwa wamevaa jezi za ugenini wakiwashika vichwa kina Mo Salah. Lakini sakata zima hili la Liverpool kupoteza mchezo limeanzia kwa huyu kijana mu Irish ambaye ni shabiki wa Manchester ambaye alimwandikia barua Jurgen Klopp katika mawiki mawili yaliyopita kumtaka Jurgen Klopp kumuomba kwamba kwa nini wasipoteze hata mchezo mmoja, maana yeye kama shabiki wa Manchester United, huyu dogo mu Irish mwenye miaka 10 anakosa furaha kabisa kuona Liverpool wakiwa wanashinda mara kwa mara michezo yao yote ya ligi kuu nchini Uingereza. Jurgen Klopp akamjibu kupitia barua hiyo katika ofisi yake akimwambia kwamba yeye hata pia yeye anaumia kwa sababu yeye katika soka kuona mtoto kama yeye anaumia kutokana na matokeo ambayo Liverpool ambao wanaipata. Lakini pia akasema kwamba Jurgen Klopp katika Liverpool kushinda huko kuna watu milioni na mamilioni ambao wanafurahia kuhusu Liverpool, kwa hiyo wao hawatoacha kufanya kitu kama hiko. So hiko ilikuwa kama ni kisanga ambacho kilipelekea Liverpool kuweza kupata kama rana hivi, maana katika wiki ile ile iliyopita Atletico Madrid aliweza kumfunga Liverpool katika uwanja wa Stadio Metropolitano huko jiji la Madrid. Lakini pia Liverpool katika siku za karibuni, juma iliyopita, aliweza kupata ushindi mwembamba sana dhidi ya West Ham katika uwanja wake wa Anfield, ambao ilikuwa ni kama kawaida yao kucheza vile katika michezo mingi ambayo Liverpool ilikuwa kupata ushindi. Katika siku ya leo ya Jumamosi, katika mchezo ambao ulichezwa wa mwisho Watford katika Vicarage Road, Watford waliweza kupata ushindi ambao ulikuwa very convincing wa goli 3-0, magoli ambayo yalikuwa kimiani katika dakika ya 52 na Ismail Sarr ambao akipokea mpira mzuri kutoka kwa Doucouré, midfielder huyu mweusi, aliweza kupiga ile cross nzuri na Sarr kumalizia. Sarr huyo aliweza kupata goli la pili ambao akapokea pasi kutoka kwa Troy Deeney ambayo ile pasi ilikuwa kama mpira umetoka hivi, lakini Sarr alienda kufanya finishing ambayo ni world class finishing ambayo ilimwacha Alisson Becker, world class goalkeeper, akiwa amelala chini. Sarr akiwa na kiwango kizuri sana ambao baadaye aliweza kucheza mpira ambao huku na huku ukasababisha Troy Deeney naye kuweza kupata nafasi kuweka kimiani goli la tatu katika boksi la Liverpool. Hivyo Liverpool kuweza kukubali kipigo cha mabao 3-0.
Katika man of the match wa mchezo huu Watford na Liverpool alikuwa ni Ismail Sarr ambaye aliweza kucheza mpira kwa kiwango kikubwa sana, na kama utakumbuka Ismail Sarr aliweza hata kuifunga Manchester United katika uwanja wa Vicarage Road msimu huu katika mzunguko wa kwanza ambao walikuja kucheza katika Vicarage Road. Timu ya Watford imeweza kuweza kuvunja ile winning running ya Liverpool ambayo walikuwa washaweka usawa kati wao na Manchester City ambao walishaweza nao kucheza katika aina hii ya mechi kutofungwa katika mechi karibia 24 za ligi kuu nchini Uingereza. Hata hivyo, Troy Deeney ameweza naye kusogea kuwa miongoni mwa wafungaji bora watatu wa timu ya Watford kwa wakati wote akiwa na goli zake 43. Hata hivyo, timu ya Watford wameweza kucheza mpira ambao kiukweli mimi nimeshangaa sana Watford, lakini pia Watford waliweza kucheza mpira ambao waliweza kuwakabili Liverpool na kuweza kuwabana sana wasiweze kucheza aina ile ya mpira ambao wanacheza. Lakini kiukweli kabisa naweza nikasema Liverpool wana miss sana huduma ya James Milner na huduma ya Jordan Henderson ambao leo walikuwepo hawapo katika mchezo huo. So kwa hivyo kutokana na matokeo yao Liverpool wanabaki na pointi zao 79 na michezo 29 waliocheza. Na hata hivyo Manchester City ambao weekend hii hawatocheza watakuwa na mchezo wa finali ya Carabao dhidi ya Aston Villa. Kwa hiyo Watford wanaendelea kuwa katika nafasi ya 17 na pointi zao 27 wakiwa na goal difference ya 16. Kwa hiyo wamefanya biting battle ya kufighting kwa relegation imekuwa kubwa sana, maana Norwich imekuwa na pointi 20 this time, Aston Villa ya kina Mbwana Samatta imekuwa na pointi 25 na goal difference ya 18, na Bournemouth ambao walienda sare ya 2-2 dhidi ya Chelsea katika uwanja wao wa nyumbani. Pia Watford wameweza kupata ushindi dhidi ya Chelsea, wako nafasi ya 17. West Ham leo waliweza kushinda, so nao wameweza kupata alama 3 dhidi ya Southampton. Kwa hiyo pia leo Liverpool wameshindwa kupata performance bora sana katika wachezaji wake. Hata Alexander Arnold hakuwa katika kiwango bora sana, kwa sababu tumezoea Alexander Arnold na Robertson wakiweza kuweka mipira mizuri sana katikati ili Roberto Firmino, Mane na Salah waweze kumalizia. Cha kushangaza mpaka half time Liverpool iliweza kupata rekodi mpya tena ambayo haikuweza kupata hata shoot moja on target katika, ni mara ya kwanza nadhani katika msimu huu Liverpool kuweza kufanya kitu kama hiko, japokuwa katika UEFA Champions League waliweza kufanya hivyo katika uwanja wa Stadio Metropolitano wakiwa na Atletico Madrid, hakuweza kupata shoot hata moja on target. Pia Roberto Firmino akiwa kwenye kiwango kizuri kabisa siku ya leo, alionekana kama tu anatembea, maana hakuwa hata na pasi ambazo anazipigaga, hakuwa anapokea mipira kutoka kwa midfielders ili kuweza kuweka linki between ya midfielders na wale na wao kama washambuliaji. Pia nimeona Henderson katika team spirit kama imeweza kupungua hivi, lakini Liverpool walikuwa wamemiss sana Jordan Henderson na Milner. Kwa hiyo nadhani hili ni pengo, na pia Liverpool katika squad depth ambayo wanayo ni kwamba wana wachezaji ambao wanacheza mechi nyingi lakini ni wale wale. Pia leo nimeona mtu kama Robertson akiwa kama amechoka hivi, yani ameshindwa hata kuwa na spirit ambayo inamfanya aweze kukimbia kuweza kupata mipira mingi, so amekuwa kama hayuko physical hivi. So Jurgen Klopp ni kocha ambaye mimi nampenda sana kwa sababu amekuwa ni kocha ambaye yuko fair na ni kocha ambaye ana understand fair play ya game. Kabla ya mechi aliweza kuwa akiwa applaud kuwapigia makofi timu ya Watford the way walikuwa wanacheza soka safi sana wakati wanatengeneza nafasi kwenye kipindi cha kwanza. Naangalia mpira nikamwambia mtu Klopp ni kocha mmoja ambaye anajua sana mpira. Kwa hiyo anapenda mpira mzuri, timu inayocheza huwa anapiga makofi kwa kuwa support. Kocha wa Watford Nigel Pearson yeye amesema kwake kwa ushindi ni muhimu sana kwa wao kwa mechi ya leo, kwa sababu pia ni kitu ambacho kitawafanya wao performance yao ambao walicheza leo ilikuwa ni performance ambayo ni sahihi, kwa sababu timu ambayo wanacheza nao ni timu bora kabisa. Kwa hiyo wao walistahili kushinda, kwa hiyo hakuna kitu cha kushangaza. Hii Arsenal ambayo iliweza kufanya invisible ni Arsenal ambayo ilikuwa ina wachezaji lukuki ambao walikuwa na vipaji vikubwa sana, lakini kwa msimu huu Liverpool wameshindwa kuvunja rekodi hiyo ambayo Arsenal walikuwa wameiweka. Nadhani Arsenal hii ni rekodi yao ya maisha ambayo wameiweka ya invisible, kumaliza msimu bila ya kufungwa. Arsenal ya Thierry Henry, Thiago Matata, Frank Ljungberg, Martin Keown, Lou Pala, Lauren Mayer, Kolo Toure, Dennis Bergkamp, Antonio Jose Reyes ambaye tayari alishafariki kwa ajali ya gari kama tutakumbuka. Rest in peace Antonio Reyes.
Asante, hii ni Sabini TV, mpaka wakati mwingine tena. Asante kwa usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.
And Sarr's in here, looking for his hat-trick, looking instead to provide, and he has done! Troy Deeney has his first ever goal against Liverpool. Watford surely have the win against Liverpool that not only provides them with a massive survival boost, but ends Liverpool's long, long unbeaten run in the Premier League.
Tafadhali bonyeza alama subscribe iliko chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea.